Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.
In the building leo tunaye yule yule brother ambaye anakuaga na mambo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, naye si mwingine ni Kitenge Comedian, brother ambaye huwa kwa kukiwasha yeye anajulikana kwenye mitandao ya kijamii. Tunasema kaka yake Ebitoke, kaka yake Miss Tanzania. Bro, Kitenge Comedian.
Yes bro.
Inakuwaje bro?
Poa sana.
Naona ni time nyingine tunakuja kuongea na wewe tukiwa hapa, lakini leo nakuona kama na style mpya hivi.
Hii ndio style yangu ya siku zote, japo kwa wananisema kwamba mimi mbeba pochi. Lakini lazima nibebe pochi ya dadangu.
Hiyo ya Ebitoke.
Hii pochi ya Ebitoke.
Yeah.
Ya, hii ndio nimeibeba kwa sababu maalum.
Sasa mbona unakuwa nayo wewe sasa? Muda mwingi watu wanakuona nayo unaibeba wewe.
Hii nataka nionyeshe watu kwamba mimi ni kaka wa tofauti.
Yeah.
Tofauti na makaka wengine ambaye anaweza kaongozana na dada yake, kaka ametangulia mbele, dada yuko nyuma. Unajua siku zote mabinti ni vipepeo. Unaona? Wanatakiwa wapendwe na watunzwe. Kama unampenda na kumtunza dada yako hawezi kufanyiwa vitu vya ajabu. Hiyo moja. Lakini pia nimeibeba kwa sababu za kiusalama, ujue mimi ndo nabeba pesa za dada ujue. Kuna karibia milioni 200 ndani humu. Kwa hiyo lazima mimi kama kaka nionyeshe kumjali dada.
Sasa ndio unawajulisha sasa watu sasa wauni kuwa ukimuona Kitenge Comedian ujue pochi na milioni 200. Sasa ndio watu wauni wataanza kufuatilia.
Si ndo angesha kuja kunifuatilia kwa sababu sianza kuibeba leo. Wananijua mimi ni nani. Wanajua huu mziki ni mziki wa aina gani, hawezi kusogea. Lakini wangesikia ni Ebitoke wangekwenda. Yeah.
Kwa hiyo ndio tunakutana na wewe tunapiga story kwa mara nyingine. Nakumbuka ilikuwa kama wiki mbili hivi tulishia kuongea kupiga story kama hivi. Lakini sasa hivi tunapiga story, lakini kuna kitu kipya kimeingia Bongo kinaitwa Corona. Bro, unaweza kuzungumziaje kwa ufupi hichi kitu?
Yaani for sure hii sio masiara. Corona ni ugonjwa mmoja hatari sana. Corona ni virus moja ambaye ni hatari sana. Tunatakiwa tuwe serious sana. Kuna watu unawakuta baada ya kuvaa zile maski, mtu amejifunga kitambaa, mwingine maski katoboa mbele, si nini. No, it's not a fashion. Tunatakiwa kitu kama hichi kimekuja ambao ni tatizo ambalo liko serious, watu wachukulie serious kaka, kwa sababu corona it kills, inaua. Ya, ni hatari sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue hatua. Mfano kama hapa kuna kitu hicho, ngoja. Kwa ajili ya kuweza kuzingatia, unaona kuna kitu kama hichi. Hey, tunavyoongea tunaosha mikono yetu safi, ndo kama hivi kwa ajili ya kukinga maambukizi au ule usambaaji wa corona. Yeah.
Nakumbuka siku ya leo kama inavyojulikana ni kwamba tumekutana sehemu hii hapa. Lakini swala nyingine kabla ya kukutana ni kwamba hili swala limeingia tu hivi karibuni. La imekuwa gumzo kubwa sana Tanzania. Wewe ni comedian ambaye unaweza kufanya kitu ambacho kawashawishi watu wengine wakaanza kujua vitu vingi sana kuhusu jinsi ya kujikinga na hichi kitu ambacho kimeingia.
Hapo kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni mimi kutengeneza content iwafikie watu. Nitengeneze kitu ambacho waseme, ah, Kitenge alisema, Kitenge alisema, hiyo moja. Lakini tukirudi katika seriousness wa problem wa tatizo lenyewe, samahani kizungu unajua kwa sababu dada yangu yupo kwa sababu katika mazoezi ya kufanya Kiingereza kwa ajili ya Miss Tanzania. Ya Ebitoke. Kwa hiyo najikuta naongea Kiingereza sana. Kwa hiyo lakini tukija katika userious wenyewe wa tatizo hili, corona kwanza haihitaji mikusanyiko ya watu. Kwa maana hiyo siwezi kusema kwamba tutaandaa show ya bure watu wajae. Unajua watu wengi wanapenda vitu vya bure, wajae pale ndio tuwape ujumbe. No. Ila ninachotaka kuambia watu kwamba tuitumie mitandao hii ya kijamii kuweza kufikisha ujumbe kwa watu, kwa sababu tutakapoambiwa tujifungie, tukae ndani, tusiwe na movement ambazo ni unnecessary, mtu ameshika simu yake anaanza kuchat. Kwa hiyo tutumie mitandao hii ya WhatsApp, Instagram, Twitter, sijui Viber, sijui vitu gani, mitandao yote kwa ajili ya kupeana ujumbe wa hii corona, tofauti na kuweka mikusanyiko ya watu.
Sasa wewe kama brother, mbona hatujakuona na ile nani ile?
Maski kwanza hii umeiona?
Mask. Nimeiona.
Ni moja yenyewe ya kwa mfano mimi hatuwezi kushikana mpaka nikupe kidogo unawe. Sisi Watanzania ni watu wa umoja, lazima tushikane mikono. Sasa kabla tujashikana mikono, mimi ninakuja tu kistaarabu, naambia kaka, mimi siwezi kukupa salamu ya mguu. Nawa. Unanawa, ukimaliza kunawa vizuri tunashikana mkono. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania. Ndio maana natembea na hii kitu hapa. Yeah.
Sasa Bro, leo ni siku ambayo tumeona mmempokea mgeni wenu kutoka 254 Chipukeezy, mmeweza kumsupport na kumfanyia vitu vingi kama hivi ambavyo vimeendelea. Kitu gani ambacho unaweza ukazungumzia kuhusu comedian huyu kutoka 254?
Kwamba Chipukeezy, kwanza kabisa Chipukeezy ni comedian mkubwa. Chipukeezy tu ukiachana na uchekeshaji, Chipukeezy ndio mkubwa wa bodi ambayo inaitwa NACADA. Ni National Council Body ambayo inahusika na kupiga vita mihadarati pale Kenya. Uvutaji wa bangi, ulaji wa miraa, ulaji wa uuzaji wa unga, utumiaji wa unga, yani vitu kama vile ambavyo vinavyoharibu vijana, unywaji wa pombe kupita kiasi. Yeye ni balozi kwa ajili ya kuelimisha vijana. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Lakini ya pili ni legend kwenye comedy. Kwa hivyo kwanza yule ujio wake yeye Tanzania na akalenga sema ninakuja, kuna Ebitoke, kuna Kitenge. Sisi kwetu hiyo ni heshima kubwa sana. Na yule hajakosea kufanya hivyo kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa tukisafiri tukienda Nairobi. Kwa mfano hata ukikumbuka MC Pilipili katika interview yake alisema Kitenge ndio comedian pekee ambaye anaongoza kusafiri sana kwenda kufanya show Kenya au na show na nchi zingine. Kama sisi, kama mimi naweza nikashirikiana na wao, kwa nini wao wasishirikiane na sisi? Mimi nataka nilete utofauti kwenye industry yetu ya comedy hapa Tanzania, kwamba sisi sio watu wa kujifungia tubakie sisi kama sisi. Imagine sisi watu comedian wa Tanzania tuna notion kwamba nikienda kuperform nje lazima, kwa sababu mimi ni Mtanzania, ni promote Kiswahili, niongee Kiswahili peke yake. Okay, ni kweli ni vizuri utapromote Kiswahili, lakini isiwe 100%. Tunahitajika tuzungumze na Kiingereza jamani. Wakina Trevor Noah na yes, wako South Africa, wakina Basket Mouth wako Nigeria. Those people do not know Kiswahili. Sasa when you go and perform in English wanakuelewa vipi? Unapoenda Nigeria una perform kwa Kiswahili wanakuelewa vipi? Kuna watu, kuna fans from South Africa. Utakwenda utaperform Kiswahili wanakuelewa vipi? You should perform in English. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiperform Kiingereza Kenya, na ndio maana nimeshika fan base kubwa sana, ndio maana mpaka leo Chipukeezy anakuja hapa Tanzania. Yeah.
Na kitu ambacho Chipukeezy amekizungumza hapa ni kwamba katika wa comedian wa Tanzania ambao wanaamini kuwa watakuja kufanya vitu vikubwa sana ni Kitenge Comedian. Kitu gani ambacho unaweza ukawaeleza wanaofuatilia sasa kupitia Top Level Tz na PTV Tanzania kuwa ameona kitu gani hapa Chipukeezy mpaka kuongea vitu hivi?
Chipukeezy kwanza ameona kujituma. Kujituma kwangu mimi. Si kusema najisifia kwamba najituma, ila tunatakiwa jamani, comedian, wasanii, si waimbaji, wachoraji, tujitume. Huwezi kulala ndani afu ukasema fulani atani. Mimi Chipukeezy hajanifuata chumbani kwangu wakati nimelala ndo akaniambia oya nimekuja kwa ajili yako, oe shika nauli njoo Kenya. Mimi nilianza tutashare siku moja story ya maisha yangu. Mimi nilianza kujisafirisha peke yangu na kwenda Kenya kaka. Nililala kwenye viroba vya cement. Na aliyeniita rafiki yangu aliniambia njoo kuna maisha mazuri, lakini nikaenda pale nikamkuta anafanya kiwanda kimoja ambacho analipwa pesa ya chini. Ilibidi yule jamaa awe ana overwork, anafanya kazi zaidi ili kusudi apate pesa, mimi niweze kusurvive mjini. Mpaka napata stage ya kwanza kwa mara ya kwanza CHURCHILLSHOW. Nisha perform mimi CHURCHILLSHOW. Lakini hakuna mtu anayejua kuhusu kitu hichi. We need to work hard. Sisi ni vijana, sisi ni ndio ndoto za wenzetu. Mimi nyuma kuna watu wengi sana wamekuwa inspired sana. Kwani Kitenge ameweza kwenda Kenya, amebahatisha? Sijabahatisha, I hustled for it. Kwa hiyo ndo maana Chipukeezy ameona kwamba huyu kijana anajituma, akaona wacha nimsupport. Na ukisa Mungu siku zote Mungu anasikia. Yaani ukiomba, ukimuomba Mungu anakusikiliza na atafanya unachokitaka wewe. Yes.
Ni kitu gani ambacho ulisikia baada ya kuperform katika show ya kwanza ambayo ulifanya Nairobi?
Kwanza niliogopa. Yaani mara ya kwanza kwanza na kwenda Nairobi nili audition wiki mbili pale Churchill. Nili audition, ku audition kufanya usaili, nilifanya usaili siku ya kwanza naenda. Kwanza wakani, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Tanzania. Wakaniangalia wakasema okay, tuchekeshe. Nikawachekesha, wakaniambia haya sawa. Hawajacheka. Hawajacheka. Wakaniangalia wakasema okay sawa. Jokes zako ni nzuri lakini ziko rende. Rende manake something which is not ready. Some kitu yani kama chakula hakijaiva. Wakaniambia nenda nyumbani kafanye mazoezi. Afu kesho uje uperform, lakini utaperform hizi hizi. Nikasema kama ni mbaya, kwa nini unaniambia kesho nije ni perform hizi hizi mbaya? Lakini wakaona kuna kitu. Niliperform, nili audition wiki mbili. Siku na kwenda tuko watu 15, alafu wanatakiwa wapande stejini watu 7. Mimi niko backstage. Ndio listi inakuja na mimi ni mmoja wapo. Nikaenda kuperform. Sasa nilipofika stejini, kwanza jina langu lilivyotajwa Wakenya walikuwa hawanijui.
Lakini walivyosikia tu Kitenge walipiga kelele mpaka wakasimama. Hiyo ndo kitu iliniencourage kuanzia siku hiyo, nikasema wacha nifanye comedy. Yeah. Nilifika nikaona drone, mimi sijawahi kuona tokea nizaliwe, zile kamera za kuruka juu. Nakutana nayo hii. Nimesimama na iangalia hapa, nimeshasahau mpaka vichekesho. You see? And na historia kubwa bro.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba rafudhi ya Kenya na rafudhi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Kwenye upande wa rafudhi ilikuwaje?
Kwanza kabisa mimi niliambiwa siri ya Wakenya. Nikwambia kuna tekniki za kuwachekesha. Kwamba ukienda unaongea jokes zako kwa Kiswahili, kwanza Kiswahili chako kitawalaza usingizi. Hichi Kiswahili wewe hata unaongea vichekesho, lakini wale wanakusikiliza mpaka wanalala. Kwa sababu gani? Wanahisi Kiswahili chetu kimekaa kama mashairi. Kwa hiyo wewe unahisi unawachekesha, kumbe wao unaona unatuimbia mashairi, wanalala. Lakini mimi niliambiwa kutokana na hiyo kitu na siwezi kuiepuka, na mimi niliambiwa ni perform Kiswahili. Nilichokifanya, nilitengeneza jokes ambazo zinaoana Tanzania na Kenya. Nilifika nikaelezea story tokea nimeanza hapa nasafiri natokea Tanzania mpaka navuka boda naingia Kenya. Nilipofika pale nikaona kitu kinaitwa matatu, sijui matatu, nikajua hayo hapo. Unaona mapolisi wanaitwa makarao, makarao wanasema nyingine mbili ndio hizi, nyingine mbili, mbili Tanzania ni nyumba, lakini mbili kule watu, hizo mbili hizi. Nilianza kuwasimulia vile kwamba mimi nashangaa nakuta watu tunaitwa mbili hizi. Sasa mbili Tanzania, mbili nyumba, mbili ng'ombe, mbili, unaona? Ile ndio nikajikuta na wachekesha, nikajikuta sasa nimeshika attention zao, nikawapa jokes zetu wakawa wanacheka tu, ndio wakanielewa.
Lakini tumeona mtu kama Msilipili akiendaga kule anabadilisha rafuzi, anaongelea rafuzi ya Kikenya. Unahisi kwa nini huwa wanafanyaga hivyo Msilipili?
Ni techniques tu, kila mtu ana technique yake. Kwa mfano it's like kama mimi niende nikaperform India, naanza kuongea Kiswahili au Kiswahili katika lafudhi ya Kihindi, Kihindi I mean. Watu wanaanza kusema, ah, Muhindi gani huyu tunamuona huyu? Si ametoka East Africa, si Mtanzania, mbona hafanani? Kwa hiyo watu wanakuwa interested kwa kusikiliza. Muhindi kwanza huyu hafanani na sisi, lakini anaongea kwa lafudhi ya Kihindi. It's like kama mzungu, mbona sisi tunakuwa interested na wazungu? Akija, hey moja, we panda hiyo piki piki, wewe unakuwa interested, ah, amesema piki piki, you see? Yeah, ndio maana yeye anatumia tekniki hiyo tu. Which is
Ni kwamba kuna story ambazo zinaendelea sana sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa wewe huna ndugu wote na EBITOKE, kwa wewe ni chawa tu EBITOKE. Wewe unaweza ukazungumziaje hapa na wewe kiwazi wa Tanzania ambao wanaamini katika hilo?
Chawa anakuwa na chawa sikale kamdudu kanaka kwenye watajua wenyewe, lakini watajua wenyewe.
Wanaweza kusema chawa dada, au sio? Kitenge, nikuulize swali.
Naam, naam.
Hivi kwanza yule dada mliishia naye vipi yule? Yule dada mliomvua wigi?
Yupo.
Eh?
Beyonce Wabuza. Kwanza nasikia ameachwa.
Kweli?
Beyonce mwenyewe kaachwa.
Eh?
Unajua mmiliki halali wa yule mshikaji ni dada yangu, niseme tu kweli. Aliyotokea ametokea, lakini ameisha basi, ndio maisha yanaendelea. Tuongee mambo mengine, acha umbea.
Wewe unataka sikiliza, unataka kuniambia kwamba serious bado EBITOKE sasa hivi yuko na Yusuf?
Atakuja kuongea mwenyewe, lakini washaombana msamaha, kila kitu kiko fresh.
Okay, na swali lingine kwamba ni kituko gani ambacho unakifahamu cha EBITOKE ambacho watu wengi
Yeah. Tunasafiri, tulifika Nairobi pale tukakaribishwa hotelini. Sasa kipindi tupo hotelini tukawa tumepewa vinywaji. Sasa Chipukeezy aliagiza kinywaji chake na mimi nikaagiza cha kwangu, ikaja zamu ya EBITOKE. Akaambiwa agiza kinywaji, akaanza waiter, nataka kinywaji kwanza kiwe kwenye chupa kubwa, alafu nikishike ile chupa nishike kwa mikono miwili, alafu ule mrija uwe mnene, alafu kinywaji kiwe kichachu kichachu, kitamu, kichungu. Waiter akaenda akaleta chupa la Jack Daniel, EBITOKE kakataa. Waiter akaenda akachukua mavinywaji makubwa ya Ufaransa, EBITOKE akakataa. Waiter akamwambia kinywaji unachokitaka hapa hakuna. EBITOKE akasema unasema hakuna wakati nakiona. Wote kwa pamoja tukasema tuoneshe, akatuonesha, nataka kama kile. Kuangalia, kumbe aliona mtungi wa fire extinguisher.
Kwa hiyo Kitenge unataka kuambia nini watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusu EBITOKE, vitu ambavyo hatuvifahamu kuhusu EBITOKE?
Now, kwanza kabisa ujue mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi kutoka kwa EBITOKE. Kwanza kabisa EBITOKE alikuwa hajui Kiingereza, ila sasa hivi anajua. Amekuja trainer yake kutoka Marekani jamani. EBITOKE sasa hivi anaongea Kiingereza kizuri. Mapenzi yake na Mlela yalivunjika kwa sababu ya kutokujua Kiingereza. Niseme tu kweli, hiyo ni siri naisema. Kama Kiingereza kikitumika vizuri, mahusiano hayawezi kuvunjika, kwa sababu kwenye Kiingereza kuna vitu, kuna lugha, kuna maneno ambayo kwenye Kiswahili hamna. Kwa mfano kwa Kiswahili ukimfuata mpenzi wako ambaye baby una sura mbaya, mapenzi yamevunjika. Lakini kwa Kiingereza hamna neno sura mbaya. Wazungu wanasema you are beautifully challenged.
Na kingine ambacho hatukifahamu?
Alafu ambapo ukimpata mpenzi wako ukamwambia baby wewe ni kibonge, wewe ni mnene, tipwa tipwa, mapenzi yanavunjika. Lakini kwa Kiingereza hamna neno tipwa tipwa. Wazungu wanasema you are horizontally available.
Makofi sana kwake Kitenge, anaitwa Kitenge. Ni kaka yake Ebitoke. Hivi nyie ni ndugu kabisa au ndo ile uchawa uchawa tu?
Unakuwaje uchawa uchawa hapa? Mimi ni ndugu, Ebitoke ni mdogo wangu kabisa.
Okay.
Kabisa yani. Na ndio maana nakuwa naumia akichezewa.
Sawa sawa, akichezewa. Na wewe unakubali kweli dada yako achezewe?
We, si umeona kilichomkuta Mlela?
Kabisa kabisa. So
Unamharibia maisha mdogo wangu.
au ulitrend wewe jamaa?
Achana na mimi wewe.
Au ulikusudia?
Umbea tu.
Ulikusudia. Naomba utuambie cha mwisho alafu uende ukamkaribishe Ebitoke, au sio?
Cha mwisho ni kwamba dada yangu anagombea Miss Tanzania jamani. Naombeni tumsupport. Yaani tuifanye, hey, unacheka nini? Anayecheka nani? Wewe unacheka. Kwa kuwa wewe ni Mkenya sawa, usiendelee kucheka tu. Sisi tushamchukua Tanasha kwanza wa kwetu na tumemrudisha. Tumemsuspend. Na corona tumemrudisha, tumefanya hivi.
Aisee, makofi sana, makofi sana kwake Kitenge.
Nataka kwanza watu wamuone Miss Tanzania 2020 hapa sasa hivi kabla tujamuita kaka yetu Chipukizi. Na kuomba Ebi Toto, piga kelele kwa Ebi wake.
Makofi sana kwa Ebi.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa Empirical Formulation of Exoneration of Implicate Methodization Infrastructure and Other Cells, which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.